Wa Mungu ujuu yangu, mkono wa Mungu ujuu yangu, mkono wa Mungu ujuu yangu, mkono wa Mungu ujuu yangu. Kokote ninakokwenda kufika ni lazima, maana mkono wa Mungu.
Kama ilivyo kwa wale ambao hata baba mchungaji katika hili ni mgeni, huwa lengo letu ni shilingi milioni 14, ambapo katika milioni 14 hizo familia za wanafunzi wa Yesu zipo 12, kila familia ni shilingi milioni 1. Halafu na makundi yetu ya kwaya yako mawili, kila kundi shilingi milioni 1. Kwa hiyo na kufanya shilingi milioni 14 ambayo ni lengo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotoa matokeo huwa kuna washindi. Mshindi wa kwanza anachukua ngao, anachukua cheti cha ushindi, anachukua na 10% ya zidio ya lengo. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua 10% ya zidio ya lengo. Mfano, lengo ni milioni 1. Ukiwa umevuka ukapata milioni 1,500,000, basi 10% ya 500,000, basi hiyo ni zawadi yako. Kwa hiyo mshindi wa pili atachukua cheti pamoja na matokeo, halafu na ile 10% ya zidio lake. Lakini pia hata wale ambao hawajafikia lengo, basi nao watapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye amefikia lengo na kuzidi, ukizidi lengo unapata cheti pamoja na matokeo. Kama hujafikia lengo utapata matokeo peke yake. Sasa basi, tunapokwenda sasa kutoa matokeo yetu, kwanza tutaiomba madhabahu itakuja hapa, halafu pia tamwomba katibu wa kanisa aje huku mbele. Sasa tutamkaribisha baada ya kuwa madhabahu imekuja hapa mbele na katibu wa kanisa amekuja, tutawakaribisha sasa. Mhasibu ataanza kutusomea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kutusomea mhasibu. Akianza kutusomea ataanza jinsi Roho atakavyomuongoza, lakini tutakwenda tunapofika sasa kwa mshindi, huwa mshindi wanajipanga kuja kuchukua ngao, na fundi mitambo anakuwa ameshawaandalia kibao kizuri, muziki mzuri. Na niombe kabisa kwamba ukiwa ni mshindi njoo kwa furaha, sio uje umenuna wakati umeshinda. Ukishinda njoo cheza, lukaluka vyovyote upendavyo, sawa, lakini ni ishara kumshukuru Mungu na kumfurahia Mungu. Lakini pia nataka niseme neno moja kwamba familia yako huenda haikushinda, lakini wewe umemtolea Mungu kwa moyo. Nikisema umemtolea Mungu kwa moyo, maana yake umemgusa Mungu. Hebu wewe jione kama ni mshindi katika washindi.
Kwa sababu mshindi ni yule ambaye katika kumtolea Mungu, umemtolea Mungu kwa dhati, yani kutoka moyoni. Lakini kama unajisikia sana kwamba bwana, kwa nini nisikufanya hivi, basi muombe Mungu ili kusudi uweze shukrani kama hii inapatikana tena Krismasi. Basi Krismasi na wewe uweze kushinda ili kusudi tuendelee kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngao yetu ya mavuno, ngao yetu ya mavuno. Nataka nizungumze kabisa kwamba miaka miwili yote wamekuwa wakishinda watu wa FFU. FFU, hongereni sana. Sijui kama leo tena mtaichukua, sijui kama mtaichukua, basi tunaendelea kumtukuza Mungu, na kama mmezubaa watakuwa wamenyakua wengine. Sasa hayo tutayasikiliza baada ya mhasibu kuwa amekwenda sasa kutupatia kile ambacho tumekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja sasa viongozi wale tutakapokuwa tukiita jina, basi unakuja kama ni matokeo, unakuja unawapa mikono watumishi, halafu Baba Eliadin atakuwa yuko pale mwisho, ndiye anayekupatia hayo matokeo. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunakupatia, inaanza huku, inaanza huku, inakuja nawapa mkono, halafu inakuja moja kwa moja kwa baba mchungaji kiongozi, halafu ndiye anaye kupatia matokeo ama cheti, hatimaye zawadi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa tunapoenda sasa kuanza, naomba sasa nipeleke maiki kwa mhasibu ili kusudi mhasibu sasa aanze kutusomea jinsi ambavyo tumemtolea Mungu. Asante sana.
Imani shimwe. Karibuni kwa ajili ya matokeo ya shukrani ya sikukuu ya mavuno kwa mwaka huu 2024. Tuna makundi matatu. Tuna kundi A ambalo ni familia za wanafunzi wa Yesu. Tutakuwa na kundi B ambalo ni vikundi vya kwaya, na C ni kundi ambalo lina wageni na Sunday School. Nikianza na kundi C, wao huwa hawana lengo. Kwa mfano Sunday School kwenye mavuno haya wameweza kukusanya shilingi 99,600. Makofi. Kwenye kundi hilo vile vile tuna wageni ambao wamelitembelea kanisa, lakini wakati wamelitembelea kanisa wakashawishiwa kuwa wanatoa chochote kwa ajili ya mavuno. Wageni hawa nao wameweza kulichangia kanisa shilingi 72,500. Makofi kwao. Baada ya hapo tunakwenda kwenye makundi ya kwaya. Tunavyo vikundi viwili. Tuna KAIC kwaya na Umaki kwaya. Tuanze na KIC. Fedha walizochanga kwenye mavuno ni 442,500. Wamepata asilimia 44. Makofi kwao. Chini ya lengo kwa asilimia 56, lakini wamekuwa washindi wa pili kwenye upande wa vikundi. Makofi kwao.
Kwenye upande huo wa vikundi, washindi ambao tunaita kwamba wameshinda ni Umaki Kwaya. Walikuwa na lengo la shilingi milioni 1, wameweza kuchangia mavuno 564,700 sawa na asilimia 56, lakini wako chini ya lengo kwa asilimia 44. Naomba mwapigie makofi mengi. Na mwenyekiti wao apite mbele achukue matokeo. Haya, baada ya hapo tunakuja kwenye kundi A ambalo ni familia za wanafunzi wa Yesu. Nazo familia ziko 12 kama tunavyofahamu. Nitaanza na familia iliyokuwa ya 12. Familia ya 12 inaitwa Ebeneza. Wao walikuwa na lengo la shilingi milioni 1, wameweza kumtolea Mungu kiasi cha shilingi 300,000 sawa na asilimia 30. Wako chini ya lengo kwa kiasi cha shilingi 700,000 sawa na asilimia 70. Nafasi ya 12. Makofi kwao.
Ebeneza wametungiwa na wimbo kabisa. Mnasikia wameingia kwa wimbo wa Ebeneza.
Asante sana. Nafasi ya 11 kati ya familia 12 ni familia inaitwa Nabii Elia. Wao walikuwa na lengo la shilingi milioni 1, wameweza kumtolea Mungu kiasi cha shilingi 611,000 sawa na asilimia 61. Wako chini ya lengo kwa shilingi 389,000 na wako chini ya lengo kwa asilimia 39. Nafasi ya 11. Makofi kwao.
Ye Baba yetu wa mbinguni, jina lako.
Haya, nafasi inayofuata ni nafasi ya 10 kati ya nafasi 12. Hapa tunaipata familia ya wanafunzi wa Yesu Kividea. Lengo lilikuwa ni shilingi milioni 1. Wameweza kumtolea Mungu kiasi cha shilingi 662,000 sawa na asilimia 66. Wako chini ya lengo kwa shilingi 338,000 na chini ya lengo kwa asilimia 34. Wako nafasi ya 10. Makofi kwao.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Nafasi ya 9 ni familia ya wanafunzi wa Yesu Bethlehem. Wao walikuwa na malengo ya shilingi milioni 1, wameweza kutoa mavuno ya shilingi 753,000 sawa na asilimia 75. Wako chini ya lengo kwa shilingi 247,000 sawa na chini ya lengo kwa asilimia 25. Wamepata nafasi ya 9. Makofi kwao.
Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, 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 jina lako litukuzwe, oh litukuzwe, litukuzwe.
Haya, nafasi ya 8 kati ya 12 ni familia ya wanafunzi wa Yesu Nazareti. Lengo lao lilikuwa shilingi milioni 1, wameweza kumtolea Mungu 811,500 sawa na asilimia 81. Wako chini ya lengo kwa shilingi 188,500. Wako chini ya lengo kwa asilimia 19. Nafasi ya 8. Makofi kwao tena.
Nafasi ya saba kati ya familia 12 ni familia ya wanafunzi wa Yesu MET. Wao walikuwa na lengo la shilingi milioni 1, wameweza kumtolea Mungu kiasi cha shilingi 909,000 sawa na asilimia 90.9. Wako chini ya lengo kwa shilingi 91,000 sawa na asilimia 9.1. Wako nafasi ya saba. Makofi mengi mengi kwao. Jamani, makofi mengi.
Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo.
Haya, kuanzia hapa ni wale ambao wamefikia lengo. Naomba makofi yaongezeke zaidi na zaidi, hao wamefikia lengo. Familia inayofuata iko namba 6 kati ya familia 12, inaitwa familia ya wanafunzi wa Yesu Haleluya. Wao malengo ni shilingi milioni 1. Wameweza kumtolea Mungu kiasi cha shilingi 1,007,500 sawa na asilimia 101. Wako zaidi ya lengo kwa shilingi 7,500 sawa na zidio la asilimia 7.5. Makofi mengi mengi kwao.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda.
Haya, familia inayofuata nayo imevuka lengo, iko nafasi ya 5 kati ya familia 12, nayo inaitwa familia ya wanafunzi wa Yesu Sayuni. Wao lengo ilikuwa milioni 1, wameweza kumtolea Mungu 1,071,500 sawa na asilimia 107. Wako zaidi ya lengo kwa shilingi 71,500 na zaidi ya lengo kwa asilimia 11. Wako nafasi ya 5. Makofi mengi mengi sana. Sasa tumefika nafasi ya 4 kati ya nafasi 12. Hapa anapoamka mtu akuchukua cheti, naomba familia nzima msindikize. Hizi ndizo zile familia ambazo zimetisha tisha hapa kidogo. Familia hii hapa inaitwa familia ya wanafunzi wa Yesu Yumwema. Wao walikuwa wamelengewa shilingi milioni 1, wameweza kupata 1,160,000 sawa na asilimia 116, zaidi ya lengo kwa 160,000 sawa na asilimia 16. Wako nafasi ya 4. Mwenyekiti wao na wenzao waje kwa muziki mbele. Karibuni. Haya, familia inayofuata imeshika nafasi ya 3 kati ya familia 12, nayo inaitwa familia ya wanafunzi wa Yesu Misheni. Makofi mengi. Wao lengo ilikuwa shilingi milioni 1, wameweza kumtolea Mungu mavuno ya 1,844,500 sawa na asilimia 184.
Wako juu ya lengo kwa shilingi 844,500, juu ya lengo kwa 84%. Naomba wajipange na wapige muziki mkubwa. Aya, sasa tumebaki na wababe wawili. Kwanza tuwapigie wote waliobaki makofi mengi mengi sana. Inafuata familia gani? Familia iliyochukua nafasi ya pili kati ya nafasi 12 ni familia ya wanafunzi wa Yesu FFU. Wao walilengewa shilingi milioni 1, wameweza kumtolea Mungu 2,055,700. Makofi mengi sana. Wako juu ya lengo kwa 205% na wako juu ya lengo kwa shilingi 1,055,700, sawa juu ya lengo sawa na 105%. Nafasi ya pili. Muziki mkubwa sana. Haya, haya, haya. Sasa tunakwenda kwa washindi wetu wa mwaka huu. Ni familia gani hiyo? Washindi wa mwaka huu ambao wako namba 1 ni familia ya wanafunzi wa Yesu Majengo. Tujipange kuanzia kule mlangoni, alafu tuje hapo. Familia ya wanafunzi wa Yesu Majengo, mlangoni pale, kuja haraka haraka. Haya, wao wamepata malengo ilikuwa shilingi milioni 1, wameweza kutoa shilingi 2,100,000 na shilingi 1,000. Wako juu ya lengo wako na 210% juu ya lengo kwa 110% sawa na shilingi 1,101,000. Wako nafasi ya kwanza. Makofi mengi sana.
Wa familia ya wanafunzi wa Yesu Majengo, naona anatuzwa na hela hapa. Makofi mengi kwake. Naona mwenyekiti yuko hapa, aseme neno mwenyekiti kwa ajili ya familia ya wanafunzi wa Yesu Majengo. Karibu mwenyekiti, useme neno la shukrani. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wanafunzi wa familia ya Yesu Majengo, tunazo shukrani nyingi sana kwa Mungu. Tunasema kwetu Mungu ni Ebeneza. Ndiyo, familia hii ya Majengo ni familia ambazo ziko chini ya kiwango cha kawaida, yaani tunaishi katika mazingira magumu na wengi ni wapangaji, lakini Mungu amewawezesha, wameweza kutoa sadaka ya uchungu. Na wale wote ambao wako chini, ambao wametoka namba 12, nao pia wamefanya vizuri kwa sababu nao wamemgusa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na Mungu kwetu sisi ni Ebeneza.
Muziki mkubwa, muziki mkubwa wakati wanatoka, muziki mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, msishangae kwa sababu FFU walitutesa sana. Msishangae, msishangae. Sasa nataka tukumbushane. Kipindi wamepata ngao kwa mara ya kwanza, walilazimisha nitafute gari ikabeba ngao mpaka kule. Sasa ni zamu yao. FFU Mama Ndoya, hii ngao haiendi kwa pikipiki, inaenda kwa gari. Utapatafuta kwa muhasibu. Ni kwa nani? Kwa Mahanga. Utajua nuna ilikoenda. Amen. Sasa Mama Ndoya, wala usiogope. Maana mimi nilitenda na wewe tenda, ni zamu yako kabisa, ni zamu yako Mama Ndoya na Baba Ndoya, yani kwa safi kabisa. Kwa hiyo mkinani pale, hiyo ngao watatafuta gari mpaka iwapeleke sehemu itakapo kaa ngao yetu. Amen. Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Sisi sote ni wazazi. Ukizaa mtoto asiyekuwa, umezaa mtoto gani? Mtoto asiyekuwa, unakuwa umezaa mtoto gani? Aha. Sasa sisi ni wazazi. Kwa kuwa sisi ni wazazi, tumewaonjesha ladha ya kushika nini? Ngao. Kwa hiyo tunaomba muwe watulivu. Haya ni matunda ya wazazi, tumewaonjesha. Kwa hiyo msiwe na mengi. Umwana wolelukula ulezi udakuru buvyai kizingo. Amina. Usiwe na hofu, ngao itafika, wala usiwe na mashaka.
Hivi mlikuja mmependeza kwamba mnachukua ngao au? Mbona leo mmependeza sana? Tumewanyang'anya ng'o.
Haya, naomba Twende tupate matokeo ya jumla ya kanisa kwa ujumla. Kanisa tulikuwa na lengo la shilingi milioni 14. Tumeweza kupata shilingi 14,366,400. Muziki, muziki, muziki huo. Karibu muziki, watu wote wacheze. Tumeweka na ushindani wa kimitaa, kwa maana tujue mshindi wa kwanza ni mtaa upi, mshindi wa pili mtaa upi, mpaka mshindi wa nne. Mshindi wa kwanza kwa mwaka huu ni mtaa wa Nazareti. Wamepata jumla ya 4,711,700. Nazareti kwa ujumla ndo washindi wa jumla. Makofi, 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 makofi. Haya, baada ya Nazareti imefuata mtaa wa Majengo, kwa maana Majengo, Meti na Kividea, jumla wamepata 3,672,000. Lakini wakafuatiwa na Katubuka ambayo imekuwa namba 3, imepata 2,778,500, na nafasi ya 4 ni Airport ambayo imepata 2,124,500. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa jinsi tulivyoenenda katika zoezi hili na niwakaribishe rasmi kwa ajili ya Krismasi. Imani shimwe chane. Nafikiri nimpe mchungaji ana neno la kusema. Karibu mchungaji.
Anza na katibu kama ana neno lolote kusema, alafu ndipo nimalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli waumini wote hongereni kwa kanisa kuvuka lengo la shukurani ya mavuno. Na mimi nafikiri sasa huu ndio mwanzo mpya wa uongozi wa mchungaji wetu kiongozi Eliadini Chrysostom Yohana Mkole. Amekuja kwa kweli, amekuja vizuri, na tumuombe juhudi alizozianza azizidishe ili Krismasi hapa iwe balaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niwashukuru sana waumini wenzangu, na sisi tulioteremka kidogo tuahidi kukutana kwenye Krismasi na Hawa wababe wa leo. Basi niwashukuru, asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Moyo wangu umeadhimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu unamwadhimisha Bwana. Niwape hongera wote wote kabisa kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini tuwapongeze Majengo, mzee Nziguje kwa kuchukua ngao. Hongereni sana. Naomba viongozi wa familia za Yesu na wazee wa kanisa mliopo msimame. Wale mliopo simameni juu. Viongozi wa familia na wazee wa kanisa simameni juu. Naomba tuwashukuru hawa pia kwa ajili ya juhudi walizofanya katika kushirikiana nanyi na kufikisha malengo yetu vizuri kama tulivyofanya. Tuwapigie makofi, ni kwa sababu ya uongozi wao pia. Amen. Mbarikiwe na Yesu. Mungu aendelee kuwazidishia pia na nguvu ya kuendelea kusimamia kazi ya Mungu. Mkae.